بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا فاطمة الزهراء. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أرواح الحسين وعلى أصحاب الحسين. ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من لجأ والتجأ إليكم سادتي، فنفوز والله فوزا عظيما. أأدهن رأسي أم أطيب محاسني ورأسك مغفور وأنت سليب. فلا زلت أبكي ما تغنت حمامة عليك وما هبت صبا وجنوب. بكائي طويل والدموع عريزة وأنت بعيد والمزار قريب. فليس حريبا من أصيب بماله، ولكن من وارى أخاه حريبا. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
طيبوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثانية على حب الحسن المجتبى عليه السلام.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثالثة لتعجيل صاحب العصر والزمان الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imamu al-Hasan al-Mujtaba Jina lake ni tukufu na yeye ni mtukufu. Hasani ni mtu mwema mzuri, na Mujtaba maana yake ni aliyeteuliwa, aliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatangazwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kuwa yeye ni mteule wa Mungu na ni kiongozi. Ni jina lililotokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na Mujtaba ni jina ambalo alianza kumuita yeye mwenyewe Bwana Mtume kuwa huyu ni Hasanul Mujtaba, tofauti na lakabu nyingine ambazo mtu huwa anazipata baadaye katika umri wake. Utakapokuwa ukafanya baadhi ya matendo ndio ukapachikwa jina fulani na likawa ni maarufu jina hilo. Lakini Imamu al-Hasan al-Mujtaba, umaarufu huu wa kuitwa Mujtaba ni kutoka kwake yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu huyu mwema na mtukufu, umri wake haukuwa mkubwa sana katika maisha aliyoishi katika ulimwengu huu. Tunaambiwa umri wake ni kati ya miaka 47 au 48. Si umri mkubwa. Wengi wetu tulioko hapa tumeshaufikia umri huo, na wengine tumeupita, na wengine ndio wanaukaribia karibia miaka 47 au miaka 48. Bado ni kijana mwenye nguvu. Utawala wake baada ya kifo cha baba yake Ali ibn Abi Talib alayhi salam, alitawala kwa muda wa miaka 10 kwenye utawala wake, lakini ni utawala ambao haujawahi kumpa nafasi hata kidogo Imam Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam. Ni utawala aliyouchukua baada ya umwagikaji wa damu kwa kuuliwa kwa Amiri al-Mu'minin kwa kupigwa upanga katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi 19. Na akauchukua utawala huu wa miaka 10 aliyokuwa nao kukiwa na makundi makubwa sana na mengi yaliyoko katika jamii, makundi ambayo yanaeneza uongo, makundi ambayo yanaeneza chuki, umma uliokatika katika, uliovunjika vunjika, umma ambao hamu yao ni dunia, hamu yao ni madaraka, hamu yao ni pesa, umma ambao hautaki kumsikia Mwenyezi Mungu anasema nini, Umma ambao hautaki kusikia Bwana Mtume anasema nini. Umma ambao umeweka pamba katika masikio yao, hautaki kusikia maimamu alayhimussalam wanazungumza nini. Ni zama ngumu, ni zama zilizojaa ujeuri na kibri ya hali ya juu. Ndio Imamu Al-Mujtaba alayhi salam anakaa katika nafasi hiyo na anakumbana na makundi ya aina hii. Na miongoni mwa makundi makubwa na mabaya aliyokutana nayo ni kundi lililokuwa likilelewa na likilindwa na kuhifadhiwa na Muawiya ibn Abi Sufyani, kundi la Makhawarij ambalo lilimiliki pesa nyingi na wakawa wanazitumia pesa zile katika kueneza uovu na udanganyifu kwa jamii na kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kundi la kupotosha na ambalo mpaka leo hii nyote mnafahamu kundi hili la Khawarij bado linatumiwa sana katika udanganyifu, na mnaona hata sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunapachikwa jina hili, na yoyote atakayejinasibisha kwa maasumina hupachikwa jina hili, na ukipachikwa jina hili unaonekana ni mtu mbaya, haufai hata kidogo katika jamii. Siasa hii ilianza zama za Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib kwenda kumuua, na baadaye mtoto wake Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Siasa hii ikaendelezwa kwa nguvu na Muawiya ibn Abi Sufyan. Ni kundi ambalo lilitawanywa kila kona kwa ajili ya kufanya udanganyifu na uongo. Imamu hakuwa na utulivu na raha katika maisha ya utawala wake wa miaka 10, na asilimia kubwa alibaki nyumbani mpaka ilipopita suluhu ya kulazimika kufanya suluhu, kulazimishwa na Muawiya kuingia katika suluhu, suluhu ambayo alilazimika kuingia kwenda kufanya kusuluhishana na Muawiya baada ya kuwa watu wake wote wa karibu, majemedari wake wote wa karibu, masahaba wake wengi wa karibu wamevamiwa na kundi hili la Khawarij, wakapewa pesa, wakaahidiwa mali, wakaahidiwa madaraka, wakaahidiwa nafasi, wakamwacha Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Na walimuacha katika mazingira magumu, kuwa imamu ametoka kwenda kupambana na Muawiya katika moja ya vita, na imamu ana kundi kubwa la watu nyuma yake ambao wanamwambia twende tukapambane na Muawiya, hatutokubali. Muawiya amemuua Ali ibn Abi Talib, hatukubali, twende.
Lakini ni kundi ambalo lilikuwa limejaa unafiki katika nafsi zao. Walipofika uwanjani, Muawiya na jeshi upande wa pili na Imamu al-Hasan na jeshi kubwa upande wa pili. Walipoanza kumwagiwa na kurushiwa pesa na kuitwa mmoja baada ya mwingine, fulani njoo chukua pesa zako, wakaanza kuzunguka nyuma ya mahema, wanaenda kupokea pesa kwa Muawiya bin Abi Sufyan, mpaka yule ambaye ndiyo imamu alikuwa akimtegemea ndiyo aongoze jeshi katika mapambano akamkimbia imamu. Imamu hakubaki na watu isipokuwa ni kundi la watu wachache mno, ambalo baina ya 6 mpaka 10 na kitu, idadi ya watu waliobaki nao watu 6, kwa maana wakiwepo Imamu al-Hasan, wakiwepo akina Abul Fadhl al-Abbas na wengineo wachache 6. Mamia bali maalfu ya wapiganaji wake wote wameondoka, wamemsaliti Imam al-Hasan al-Mujtaba. Hii ndiyo kazi ya makhawarij na ndiyo kazi ambayo inafanyika mpaka leo hii ya siasa hiyo hiyo ya makhawarij wakiongozwa na kiongozi wao Muawiya ibn Abi Sufyan. Vipi watu wanaweza leo hii akadanganywa kuingia katika dhulma, kutetea muovu kwa sababu tu amepewa pesa, kwa sababu tu ameahidiwa madaraka, kwa sababu tu amepewa nafasi fulani ambaye anaiona ni njema, ni nzuri katika ulimwengu huu, yuko tayari kupindisha ukweli na ushahidi wa kweli kwa ajili ya ngawira hizi, kwa ajili ya maisha mafupi ya dunia. Haya yalianzwa toka wakati ule. Imamu alipobaki na watu wachache namna hiyo, na wale waliohamia katika jeshi la Muawiya wakawa mstari wa mbele kumpiga Imamu al-Hasan. Imamu anawatizama mbele, wamesimama, sio kuwa wameenda nyuma wamejificha, la hasha, wamesimama mbele. Muawiya ameweka makusudi mbele. So umepokea pesa, so umepokea hongo, so umekubali kwenda kupewa madaraka. Na wengine walipewa madaraka tu kuahidiwa kuwa yeye anaenda kufanya usafi katika ikulu ya Muawiya Sham. Mwingine anakuwa tarishi tu kwa gavana. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kwa hiyo imamu alipobaki na watu wachache, Muawiya akamwambia, sasa yako mawili, ima tuwaue au uingie katika suluhu. Ikamlazimu Imamu al-Hasan alayhi salam aingie katika suluhu. Na alipoingia katika suluhu alibaki kwa miezi 6 tu katika suluhu. Miezi 6 tu baada ya suluhu ndio akawekewa sumu, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Imamu katika muamara huu Maisha magumu aliyoishi nayo na makundi haya ya makhawarij, kundi la Muawiya bin Abi Sufyan, walipokuwa wanaeneza uongo, ndio pale wakamsingizia sana Imamu al-Hasan al-Mujtaba kuwa ni mushrik, anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na walikuwa wakimuita akitembea barabarani, ya mushrik wa mudhillul mu'minin. Maneno haya akipita barabarani anaitwa ewe mushriki, unamshirikisha Mwenyezi Mungu na mdhalilishaji wa waumini. Imamu anadhalilishwa kuitwa yeye ni mdhalilishaji wa waumini na anaitwa mushrik, mpaka mwingine akafikia kusema alipomuona Imamu al-Hasan alayhi salam ametoka kununua baadhi ya haja zake sokoni, akasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Ashrakta ya Hasan kama ashraka abuka min qabl. Tazameni maneno waliokuwa wakitupiwa Ahlul Baiti alayhimus salam. Mtu anaanza na neno Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Ashrakta ya Hasan, ewe Hasani unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kama ashraka abuka min qabl, kama ambavyo baba yako Imamu Ali alimshirikisha Mwenyezi Mungu. Angalieni kazi ya makhawarij. Ndio maana nyinyi mashia mkiitwa majina chungu mzima, mkiitwa rawafidh, mkiitwa washirikina, mkiitwa kadha, mkiitwa makafiri, hayajaanza kwetu. Haya yameanza au yameanzwa kwa zama za Imamu Ali mwenyewe. Angalieni maneno haya wanatamka. Ewe Hasani ni mushrik, na wewe unamshirikisha Mungu kama ambavyo baba yako alimshirikisha Mwenyezi Mungu. Nani baba yake? Ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Yani Imamu Ali ni mushrik ambayo sote tunajua anaitwa Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, jina ambalo hawezi akalipewa kiongozi mwingine yoyote, ni yeye. Na aya yoyote inayozungumzia mu'min, kiongozi ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Na wanayajua haya na wanayafahamu aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na Ali, kuhusiana na Ahlul Bait alayhi salam. Wanafahamu Ali ndio qasimul jannati wan nar. Wanafahamu aliyoyasema Bwana Mtume, ana wa Aliyu abawahu hadhihi al-umma, mimi na wewe Ali ndio walezi wa umma huu, ndio baba wa umma huu. Yote haya wanayafahamu. La yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ambaye tunaambiwa ndio wa kwanza kwa kusilimu na aliyojitolea nafsi yake kulala katika kitanda cha Bwana Mtume siku ya hijra ya kuhama Bwana Mtume.
Amepigana vita vyote. Na hawa makhawarij na Muawiya ni masahaba wa Bwana Mtume, wanayajua haya. Wanafahamu huyu Ali wanayemuita mushrik, upanga wake wenye ncha mbili, upanga ambao Waislamu na wanadamu wote wanakubaliana haujachongwa na binadamu yoyote. Panga zingine zote zina wataalamu, unaambiwa hii ilichongwa na fulani kutoka Yemen, huyu alinunua mahala fulani akiwa Sham, hii alinunua, zinajulikana watengenezaji wa mapanga yale ya wapiganaji masahaba Bwana Mtume. Lakini hakuna hata mmoja ambaye anasema upanga wenye ncha mbili Imamu Ali aliununua mahala fulani au aliletewa na mtu fulani. Wote tunasema uliletwa na malaika Jibrilu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sauti wakati na unaletwa upanga ule katika vita, baada ya upanga wa Imamu Ali kukatika katika vita akipigana na makafiri wa Makka, upanga wake ameua watu wengi washirikina mpaka upanga wake ukakatika, anapigana na kipisi cha upanga. Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, chukua upanga huu haraka, mpelekee Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sauti ya Jibril wakati anauleta upanga ulisikika kwa watu wote, si Bwana Mtume pekee alafu awahadithie, ni sauti ilisikika. La fata illa Ali wala saif illa Dhulfiqar salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hakuna kijana isipokuwa ni Ali. Hakuna kijana isipokuwa ni Ali. Na hakuna upanga isipokuwa upanga wenye ncha mbili. Akaukabidhiwa. Maswahaba na maadui wote wanaanza kuona upanga wenye ncha mbili ghafla tu. Hii ni muujiza aliopewa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Akashinda katika vita na vita vingine vyote alivyoshinda, sote tunajua Khaibar, haina haja ya kuingia katika tarehe ya Amir al-Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Leo na Muawiya na kundi lake wanamuita mushrik, wanamuita kafiri, na aanzishe laana ya kulaaniwa kwa Imamu Ali katika membar. Laana, laana. Sasa unapoyaona yanatokea katika zama, wewe ukapita mahali kwa sababu ni mshia, watu wakakunyoshea kidole, wewe ni kafiri, wewe ni mushrik, sema alhamdulillah, haya alishatukanwa Ali ibn Abi Talib, ambaye imani yake ndio iko juu namna hii, ambayo huyu Mungu amemzungumza namna hii, Bwana Mtume amemzungumza namna hii, na ulimwengu wote unamjua Ali ni nani, lakini walimuita ni kafiri, ni mushrik. Haikuishia hapo, wakawa wanamwambia ni mushriku kama baba yako Ali na kama mama yako Fatima. Fatima tu Zahra ni mushrika, Fatima tu Zahra ni kafiri. Anatukanwa Imamu al-Hasan al-Mujtaba matusi haya. Fatima tu Zahra bid'atu Rasulillah sayyidatu nisa'i al-alamin min al-awwalin wal-akhirin.
Atukanwe, apewe laana, aambiwe ni mushrik. Fatima Zahra, binti pekee wa Bwana Mtume, zawadi pekee aliyopewa Bwana Mtume, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Zawadi ya Mwenyezi Mungu anampa zawadi mtume wake. Hajapewa zawadi ya dhahabu, hajapewa zawadi ya mikufu ya dhahabu, hajapewa zawadi ya mashamba, amepewa zawadi ya kumpewa binti yake Fatima Zahra, ambalo jina lake tu mtu unawekwa mbali na moto wa Jahannam. Kumpenda Fatima Zahra unawekwa mbali na moto wa Jahannam. Leo Imam Al-Hasan al-Mujtaba anaitwa ya mushrik wa mudhillu al-mu'minin. Allahu akbar, ashrakta ya Hasan kama ashraka abuka min qabli. Maneno haya atukanwe, ndio dhalili aliyokuwa akifanyiwa Imamu Ali, Imamu Al-Hasan al-Mujtaba. Na uongo huu ulienezwa kwa kila kizazi, mtoto wana, kila akipita ndio kuzomewa kwake, anazomewa hivi, ya mudhilla almu'minin, unadhalilisha waumini. Kutukanwa kwingine kwa amri ya Muawiya kwa kuwatumia makhawarij, akawa anaitwa ni mtu wa wanawake. Imamu alikuwa ni mpole, ni mzuri kwa sura, ni mzuri kwa umbo, ni mnyenyekevu. Nyumba yake imezungukwa na watu kwenda kuomba msaada, na kama ambavyo mnajua waombaji wengi wa misaada ni wakina mama, maeneo tofauti tofauti. Akipita wakimuomba msaada kwa ukarimu wake, ndio maana anaitwa Karimu Ali Muhammad. Allahu akbar, ni mkarimu. Alikuwa anakusanya, anafanya fanya biashara zake, analundika, anawapa watu, kila anayekuja anawapa. Sasa ikiwa nyumba yake imezungukwa na watu wanayeomba, au akipita watu wanayemuomba, kila alichokuwa nacho anakitoa. Na kwa sababu wengi ni wanawake na wengine wakawa wanatumwa na Muawiya kwa kuwatumia makhawarij ili waende wanajifanya kama wanamuomba na imamu anawapa, kisha wakitoka kule inaenezwa kuwa imamu anatembea nao. Angalieni udhalili aliofanyiwa imamu wetu Al-Hasan al-Mujtaba, akaitwa ni mtu wa wanawake, alioa sana. Na hata wale wengine ambao walikuja kumkataa ni kwa sababu wanaambiwa mwangalieni nyumbani kwake, wanayezunguka wengi na akina nani. Kwa ule upole wake, kuwasikiliza watu, kwa unyenyekevu wake, akaitwa, akawa anasingiziwa kuwa ni wa wanawake. Na hata watoto wengine wakawa wananasibishwa ni wa Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Wengi, someni historia ya Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Aliishi kwa unyenyekevu huu, aliishi kwa kudhalilishwa namna hiyo. Hawakutosheka na hayo, wakawa wanaunda makundi ya watu barabarani, kila akipita anazomewa kwa kuitwa majina haya.
Imamu alizomewa sana. Kama wewe ni mfuasi wa Albaiti unaogopa kusemwa, kuzomewa kwa sababu ya ushia wako, angalieni historia ya Imamu Al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndio miaka 10 hii aliishi katika unyonge huu. Imamu alayhi salam akawa shughuli zake nyingi anazifanya kwa kujificha ficha, hazifanyi hadharani, na akawa kama anatoka kwenda kuwatembelea baadhi ya masahaba wake, anatoka usiku Imamu alayhi salam, mchana hawezi kutembea kwa namna anavyosingiziwa na kutukanwa na kuzomewa. Akawa shughuli zake nyingi anazifanya usiku. Ndio maana hata unaposoma katika historia, miongoni mwa wale makhawariji waliokuwa na uadui mkubwa na Ahlul Baiti alayhimus salam, makhawariji wana uadui mkubwa na Ahlul Bait. Mmoja alikuwa akifahamika kwa jina Jarahun ibn Sanan. Jarahu ibn Sanan siku moja alimuona Imamu al-Hasan al-Mujtaba anatoka nyumbani kwake anakwenda katika mji mwingine jirani, vitongoji vingine, kama vile anatoka hapa anaelekea nje ya mji kidogo, kama Intel au Nado kule, aenda kumuona mmoja katika masahaba wake ambaye walikuwa ni watiifu, lakini pia hawawezi kujitokeza. Ndio Ahlulbaiti kazi zao hizi, wanawatafuta waumini watu wao, kuwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwafikishia Uislamu. Huyu Jarah ibn Sanan akamuona Imamu, na alimuona kwa sababu walikuwa wanamuwinda sana, walikuwa wanamuwinda. Yaani Imamu ukisoma katika historia wanatuambia alikuwa anatembea kama vile ndege, anarukaruka namna hii, hana mahali, kila akienda anahisi ni salama, lakini anavamiwa pale. Sasa na Muawiya alitengeneza makundi ya watu kumfuatilia imamu kila anapokwenda, anafuatiliwa tu. Ndio maana tunasema ukiisoma historia ya imamu, maisha aliyoishi, ukayafananisha na ulimwengu huu na siasa zilizoko ulimwenguni saa hivi, unaona yanaendana sana na Imamu al-Hasan al-Mujtaba katika asilimia kubwa. Ufuatiliaji, kuchunguzana, kusingiziana, kununua watu, kuwadanganya watu kwa pesa, kwa madaraka, kuwadanganya watu kwa kusingizia visingizio chungu mzima. Ndio siasa iliyokuwa imetawala katika zama za Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Huyu jamaa alikuwa na kikundi chake, wakamuona imamu anatoka katika usiku wa giza anaelekea maeneo yale aliyokuwa anaelekea, ambayo inafahamika ni Madian. Wakaanza kumfuatilia imamu. Imamu anahisi yuko salama, yuko mwenyewe, lakini kumbe anafuatiliwa kwa nyuma.
Na kwa sababu miji ile ina vichochoro vingi, vichochoro chochoro, sio barabara zimenyoka kama hivi, ni vichochoro. Akafika katika moja ya vichochoro na ni giza usiku, wakamzunguka Imamu alayhi salam, Junah ibn Sanani akiwa na watu wake au watumishi wake, wakamzunguka Imamu. Imamu hana silaha, anaenda zake kufikisha ujumbe katika mazingira yale. Walipomzunguka, wamemzingira, wakaanza kumshambulia kwa kumpiga Imamu. Junah alikuwa na upanga ambayo mbele huku umepinda namna hii, upanga wako umepinda, una ncha umejikunja kwa mbele. Imamu walipokuwa wamemshambulia, kwa sababu ni kikundi cha watu kadhaa na wamemvamia ghafla Imamu, kaenda akamkata sana Imamu, akamkata Imamu katika paja lake. Historia inatuambia alikata mpaka mfupa wa Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Imamu ambaye alikuwa anajaribu kupambana nao bila kuwa na silaha ya maana, akadondoka chini. Angalieni Imamu al-Hasan alivyoishi. Alipokuwa amedondoka chini, ni kama vile tu Mungu akiamua kumsaidia mja wake, anakupa msaada bila ya kutegemea. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Akatokea mmoja katika wapenzi wa Ahlul-Bait alayhimus salam, akakuta huyu jamaa na watu wake wamemzunguka Imamu akiwa anauguza ile kidonda kile kikali kikubwa alichopigwa katika paja lake. Bila shaka alikuwa na vidonda vingine, lakini hili ndio lilikuwa kubwa zaidi, ambalo limemfanya mpaka hawezi kusimama, ameanguka chini. Wamemzunguka ni kama vile wanatamani wammalizie. Akatokea huyu mfuasi wa Ahlul-Bait. Potokea wakasambaratika. Yule jamaa kwa sababu alikuwa ni shujaa, akapigana nao akawaua. Junaha akauliwa na watu wake. Ndio akambeba Imamu al-Hasan al-Mujtaba, akambeba kwa sababu imamu hawezi kutembea kwa majeraha yale aliyopata. Akamtoa mpaka nje ya mji kule alipokuwa anaelekea imamu. Alipofika kule kwa yule sahaba, wakampokea katika usiku ule, wakaangalia kidonda chake ni kikubwa, kabidi wampeleke kwa mganga wa kwenda kumtibu imamu salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hivi ndivyo alivyokuwa kiishi imamu wetu. Imamu bila shaka ni shujaa. Ushujaa wa Imamu al-Hasani tunaambiwa ni kama ushujaa wa Bwana Mtume, ni shujaa sana. Lakini katika maneno tunaambiwa na Muawiya na makhawariji kuwa Imamu al-Hasani ni muoga, si mpambanaji. Wakasema Hussein ndio shujaa, lakini Hasani la. Lakini anapoulizwa Imamu al-Hussein alayhi salam, nani shujaa, nani bora, siku zote alikuwa anasema kaka yangu Imamu al-Hasan ni bora kuliko Imamu Hussein na ni shujaa. Na wanavyotuelezea wanahistoria wanasema tabia ya Imamu al-Hasan ni kama vile tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akifanana kiumbo, kitabia, kimwenendo, kimaneno, kimatamshi akitamka.
na kwa upiganaji. Lakini nani katika Uislamu isipokuwa wachache wafuasi wa Ahlul Bait ndio wanaotambua ushujaa wa Bwana Mtume katika vita. Lakini Imamu Ali mwenyewe anasema pamoja na ushujaa wa Imamu Ali, ilikuwa tukielemewa na vita sote tunarudi nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume. Mtume ndio shujaa kuliko yoyote yule, na ndivyo alivyokuwa Imamu al-Hasan katika zama zake. Kwa hiyo tunapomzungumza usifikirie ni muoga, ni shujaa mno, lakini maisha yake ndiyo kama alivyoishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Hila zote hizi zilizofanyika za Muawiya, imamu anaishi yuko peke yake na wafuasi wake ni wachache na wala hawajitokezi. Mpaka sala ya jamaa alikuwa akiswali, anaswali na watu wa nyumbani kwake wachache, hakuna yoyote ambaye anamkaribia nyumbani kwake. Imamu mwenyewe tu ndio huwa akipata nafasi anatoka kuwatembelea. Kidonda hiki na sumu iliyokuwepo katika upanga ule uliumiza sana paja la Imamu al-Hasan mpaka alikufa na kidonda hiki. Kila mganga aliyokuwa akiletwa anasema siwezi kutibu. Kila akiletwa anasema hili ni ngumu kulitibu. Hivi ndivyo majeraha aliyokuwa nayo. Walipokuwa wamemshindwa katika mbinu zao hizi za kumuua, ndio wakaanza mbinu ya kumuua kwa sumu. Imamu al-Hasan amelishwa sumu mara nyingi sana kwa mujibu wa riwaya, lakini sumu zote zilikuwa hazimuui, zilikuwa zinamlegeza, zinamnyong'onyesha, anatapika, anaumwa. Imamu miaka 10 hii ni mgonjwa, ndugu zangu, ni mgonjwa. Wewe unalishwaga sumu mara kwa mara, utakuwa na afya aina gani? Na ukitoka nje unazomewa, unatukanwa, unaitwa majina haya ambayo tumeyataja. Afya gani aliyokuwa nayo? Lakini ni imamu ambaye alitoa sadaka nyingi kuwasaidia watu kama tulivyosema. Walipomshindwa katika yote hayo, sumu hizi, ndio ikafika wakamlaghai mke wake Joda. Wanawake wamwogope sana Mwenyezi Mungu, wamche sana Mwenyezi Mungu. Wanawake wajifunze sana dini, waingie sana katika imani, kwa sababu ni miongoni mwa mishale mikali inayotumiwa na Ibilisi. Joda ni mke wa Imamu al-Hasan, lakini tamaa ya pesa, tamaa ya madaraka ikamuingiza mwanamke huyu kumsaliti mumewe. Mume mwema, mpole, mnyenyekevu, hana umakuu, hana ubaya, ni imamu. Al-Hasan wal-Husaini imamani qama au qada, ni maimamu hawa na ni maasumina, hawana makosa, hawana kero kwa mke hata chembe. Ni neema ndani ya nyumba, na ilikuwa ni fahari kwake yeye Juda kuolewa na Imamu al-Hasan al-Mujtaba aliyotauliwa, aliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini akaona uimamu hauna maana zaidi ya pesa, na aliahidiwa atapewa pesa na Muawiya.
Na kisha Muawiya akamwahidi, utachukua hizo pesa halafu utaolewa vile vile na Yazidi. Ushakuwa mjane utaolewa na mtoto wangu na utakuwa ni tajiri, hauna shida. Na ukitaka tukuongezee pia tutakupa madaraka, si mama wa nyumbani, tutakupa nafasi ya utawala mahala popote unapotaka wewe na mtu, wewe na mume wako ambaye ni Yazid ibn Muawiya. Tizameni maisha kama haya, mwanamke anaambiwa atapewa pesa kumuua mumewe. Mume mwenyewe ni imamu. Ni kweli ushawishi huu wa Muawiya wa kununua nafsi za watu, kuwanunua watu, kuwadanganya, maneno ya uongo chungu mzima. Joda akaingia kwenda kumwekea sumu mumewe, ambaye ilikuwa sumu ilikuwa ni kali, kwa sababu Muawiya alikusanya sumu hii kwa wataalamu tofauti tofauti, alafu akazichanganya pamoja, akiwa na historia kuwa sumu nyingi walizomlisha Imamu al-Hasani hazijamuua. Kila aliyoleta mganga mmoja akapewa sumu hajafa. Sasa akazikusanya nyingi akampatia Joda. Siku ikaandaliwa siku maalum ambayo ilikuwa ni siku Imamu al-Hasan amefunga, na ilikuwa ni ya joto kali, jua ni kali, ni joto, na Imamu alikuwa katika mizunguko mizunguko yake, akiwa na maumivu yake, akiwa na unyonge wake kidogo. Unyonge kwa hii miezi 6 hii ya suluhu ilipungua pungua. Ndio hii inamfanya imamu anafunga, anaweza katoka kwenda kutafuta maisha yake nje, anarudi, ni kwa sababu suluhu ilipita. Lakini Muawiya hakuridhika na ile suluhu, lazima muue. Sasa akiwa yuko na saum, akarudi nyumbani kwake mida ya magharibi kwa ajili ya kufuturu. Mke wake Joda akamwandalia kinywaji cha maziwa ya mgando, ambayo imamu alikuwa anapenda sana maziwa, ili afungue. Akaijaza ile sumu. Tumbo ambaye hauna chakula alafu unaanzishwa na sumu kali namna hiyo. Imamu akanywa, kapiga fundo la kwanza, kapiga fundo la pili, la tatu, akaihisi ile sumu kwa sababu ilikuwa ni kali, ilianza kazi muda ule ule. Imamu akamwambia, Mungu akulaani ewe Joda, unamuua mume wako. Anamwambia, yale uliyoahidiwa hutoyapata, na yule aliyokuahidi pia hatoyapata. Vyote ulivyoahidiwa hutovipata. Imamu anamwambia mkewe. Mke wake akawa anatetemeka, lakini sumu ile ikaanza kumkatakata saa ile ile, kiasi ambacho kwa muda wa siku 3 tu ile sumu ikawa imemkatakata mno maini yake. Wanahistoria wanatuambia sumu ile baada ya kulishwa ilichukua muda wa siku 3. Wengine wanatuambia maumivu yale ya sumu yalichukua siku 40. Siku 40 mgonjwa mahututi ni muda mrefu mno. Ndio maana tunazungumza imamu ameteseka, Imamu al-Hasan Mujtaba. Historia yake inatakiwa isomwe kwa undani vizuri. Msiba wa imamu unatakiwa usomwe kwa urefu vizuri. Na kwa bahati mbaya hatujawahi kupata nafasi ya kuusoma vizuri msiba wa Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Ni madhulumu mpaka sisi bado tunamdhulumu Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Mpaka sisi leo hii bado tunamdhulumu, hatujampa haki yake. Tizama siku 40 sumu iliyokusanywa kwa wataalamu tofauti tofauti inakuunguza katika moyo, Inakatakata maini kiasi ambacho ndani ya tumbo lake hakuna kitu kilichokuwa salama, si utumbo, sio ini, sio moyo, sio damu inayozunguka, vyote vimebadilika. Ndio maana imamu mwenyewe alibadilika rangi, na si rangi moja, anabadilika rangi tofauti tofauti mpaka anakuwa mweusi kama mkaa, imamu wetu. Mmoja katika masahaba wake alipokuwa imamu yuko katika ukali wa sumu ile, anaitwa Junada ibni Umayya, anahadithia yeye, anasema dakhaltu ala al-Hasan fi maradhihi, niliingia kwa Imamu al-Hasan akiwa ni mgonjwa, amekaa na beseni tisht, amekaa na beseni hapo mbele yake, amelishikilia beseni. Anafanya nini beseni lile? Anatapika maini, kitema mate anatema damu, akitapika, akipewa chakula akitapika, anatapika maini makavu kabisa. Junada akasema, akamwambia, ya maulaya ma laka la tualij nafsak, ewe kiongozi wangu, kwa nini hauendi kutibiwa? Tutafute mganga kutibu. Faqala alayhi salam, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, bima waaliju lmaut, hiki ni kifo, hakina dawa. Kifo nitakitibu na nini? Sumu hii hakuna mganga wa kuitibu hii sumu, ni mauti. Qultu, anasema Junada, nikasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Akatamka maneno haya. Thumma iltafata ilayya alimamu Alhasan Almujtaba, imamu akamgeukia akamtizama. Wallah, faqala wallah laqad ahida ilaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna hadha al-amr yamlikuhu 12 imama min wuldi Ali wa Fatima ma minna illa masmumun au maqtulun salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Junada aliposikia maneno hayo akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Imamu akamtizama akamwambia, fahamu ewe Junada, wallahi, anamwapia kwa Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali alishatupa ahadi, ameshatuahidi Bwana Mtume. Ameahidi nini Bwana Mtume? Kuwa jambo hili la uongozi halitotimia mpaka limilikiwe na maimamu 12. Maneno ya Bwana Mtume anayanukuu Imamu al-Hasan. Ndio maana ni fahari kwetu sisi kusema tunawafuata maimamu 12. Yanatamkwa na Imamu Maasum al-Mujtaba, sio hadithi ambayo tunamtizama mpokeaji ni thika, mwadilifu, mwema au la. Imamu hakuna shaka, ushuku hauna hata kumdhania ubaya. Anamweleza Junada, na Junada anafahamika kwa uadilifu wake na kwa mapenzi yake kwa Bwana Mtume na kwa Ahlulbeiti alayhimussalam. Anamwambia ahadi kutoka kwa Bwana Mtume ameshatupa kuwa ahadi inna ya kuwa jambo hili la yamlikuhu, halitomilikiwa isipokuwa kwa maimamu 12, na wote wanatokana na kizazi cha Ali na Fatima alayhimussalam. Kisha akatamka maneno haya ambayo mara nyingi tunayasoma, ma minna, illa masmumun au maktulun. Ahadi hii ya Bwana Mtume kuwa jamani, maimamu lazima watimie 12, lakini vifo vyetu sisi ima tufe kwa sumu au tufe kwa upanga. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipotamka maneno hayo, akanyanyua lile beseni Imam akanyanyua akamwonyesha lile beseni namna lilivyojaa vipande vipande vya maini, vipande vipande vya nyama za ndani ya mwili wa Imamu al-Hasan alayhi salam. Imamu akalia na yule Junada akalia. Faqultu lahu, ikiwa ndio hivyo Imamu, idni, nipe mawaidha basi, yabna Rasulillah. Faqala al-Imam, nasaha zangu na mawaidha yangu nakupa Junad haya machache. Akamwambia, istaid lisafarika, jiandae kwa safari yako. Maneno ya Imamu al-Hasan, jiandae kwa safari, jiandae kwa kifo, usidanganyike na dunia, usidanganyike na mapambo ya dunia. Kisha akamwambia, usidanganyike na mali za Muawiya, usidanganyike na madaraka ya Muawiya, jiandae kwa safari. Wahasilu zadak, tengeneza matendo yako kuwa masafi liwajihillah, tengeneza hii, usimfuate Muawiya. Wahasilu zadaka qabla hululi ajalak, safisha matendo yako kabla ya kufikiwa na kifo. Wa'lam annaka tatlubu dunya wal maut yatlubuka, nofahamu wewe Junada, hakika wewe unaikimbilia dunia, unaitafuta dunia na kifo kinakutafuta wewe. Wewe unahangaika na dunia, unaiona hii hapo, lakini kifo pia kinakufuata na wewe ukioni kifo. Wala tahmil hammi yaumika alladhi lam ya'ti ala yaumika alladhi anta fihi. Kisha akamwambia, usihangaike na kesho yako zaidi ukaacha leo yako. Usihangaike na kesho ukaacha leo yako ya leo ambayo uko nayo. Kesho yako bado haijakufikia na hujui kama itakufikia. Hangaika na hili ulichokuwa nacho saa hii. Ndipo yanapoendelea, unaposwali swali sala kama ndiyo sala yako ya mwisho. Unapomtaja Bwana Mtume na kuwataja Ahlulbaiti, wataje kama ndio utajo wako wa mwisho. Jambo lako lolote unalofanya lifanye kama ndio la mwisho ambalo ni la kheri. Usiseme kesho, kwa sababu kesho bado haijafika na hujui kama itafika. Maneno ya Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Baada ya maneno hayo, Imamu akazimia. Wakati anazimia, akaja ndugu yake Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi, anamkuta ndugu yake yuko katika sakarat al-maut, akizungumza na Junada, anampa mawaidha hayo. Imamu akawa Imamu al-Hasan, Imamu al-Hussein akamshikilia ndugu yake katika mapaja na akawa analia. Ndio maneno ambayo tunayasoma siku zote, la yaumika yaumika ya Abdullah ya Aba Abdullah, kamsomea maneno hayo, lakini imamu akawa analia. Imamu al-Hasan Alipozinduka katika ile hali ngumu aliyokuwa nayo, akamwambia, ndugu yangu, naomba nikifa wewe ndio usimamie mazishi yangu, usimamie kila kitu changu, unioshe, univishe sanda, uniswalie na ukanizike. Lakini nakuomba utakapobeba janaza langu, naomba kwanza unipitishe kwa babu yangu Bwana Mtume, nikamuhadithie Bwana Mtume, nikamuage Bwana Mtume, nikamuombe Bwana Mtume aweze kunipokea huko. Unipitishe kwa Bwana Mtume. Na ukishanipitisha kwa Bwana Mtume, unipeleke kwa mama yangu Fatima Zahra alayha salam, unipeleke kwake vile vile, nikazungumze naye. Utaenda kuzungumza nini? Ameshakufa. Ahlul Bait wanajua namna ya kuzungumza nao. Lakini akamwambia, ukiona hali ina utulivu, ukishanipeleka kwa mama, nikishamaliza kwa mama yangu, nikishamzuru mama, unirudishe ukanizike kwa babu yangu Bwana Mtume karibu yake, kama kutakuwa kuna utulivu. Lakini ukiona kuna upinzani kidogo, usinizike pale, usinilazimishe, unizike huku alikozikwa mama yangu Baqi. Imamu anamwambia, kwa nini kusiwe na utulivu? Akamwambia, la hasha, kwa sababu naona nyoyo za watu chuki zao ni kubwa kwetu sisi Ahlul Bait. Kwa hiyo nakuomba sana uangalie mazingira hayo. Kweli Imam Al-Hussein alayhi salam akamchukua ndugu yake. Ni watu wachache sana walienda kumzika Imamu. Alipofariki ilikuwa ni watu wachache mno, na Muawiya aliamrisha watu waswali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa Hasan amefariki. Na yeye aliongoza sala ya kuswali rakaa mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kifo cha Imamu al-Hasan. Tizameni Ahlul Bait. Imamu al-Hussein pamoja na wachache walipobeba lile jeneza kuelekea kwa Bwana Mtume, ikatoka sauti kwa watu wa karibu sana na Bwana Mtume baada ya kufikishiwa taarifa kuwa Hasan amekufa na amebebwa, jeneza lake linaelekea kwenye kaburi ya Bwana Mtume. Akasema, la wallah, haitawezekana Hasani aletwe karibu na Bwana Mtume, namchukia sana. Katamka maneno hayo, namchukia sana. Tamka wazi kabisa, na imeandikwa na historia, wanahistoria wote, namchukia sana, sitaki. Tufanyaje? Ndio likaamrishwa jeshi, na yeye vile vile akapanda mnyama akaongoza kundi lile likaenda kushambulia au kushambulia jeneza la Imamu al-Hasan kwa mishale na kwa mapanga. Nasemekana Imamu alipomtoa katika jeneza ile sanda, walihesabu matobo ya mishale na mikuki ilikuwa 70. Mwili wa marehemu maiti umechomwa na mishale na mikuki, vidonda 70 vinaonekana. Angalieni chuki iliyokuwepo. Mtu ameshakufa, mishale ya nini tena kumpiga? Mikuki ya nini? Hata kama ni muovu, watu huwa wanachukua wanaenda kumzika au kumfukia, yanaisha.
Lakini ameshakufa bado mnautupia mishale. Na waliokuwa wameubeba mwili wa Imamu al-Hasan wengi wao walipatwa na mishale vile vile, kwa sababu warushaji sio wote wanalenga. Mwingine anarusha kiuoga uoga tu, ili mradi ameurusha. Ikawadunda, wengi walipatwa na mishale ile. Kwa hiyo wakageuza, hawakufika kwa Bwana Mtume, wakageuza wakaenda kwa Fatima Zahra. Walipofika kule ndio akazikwa Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Kwa ufupi, hiyo ndiyo historia ya Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Nimeanzia mbali historia hii ili tuweze kumfahamu Imamu al-Hasan. Hatujagusa msiba wake wote, lakini tumetaka tumjue maisha aliyoishi Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Ni karimu wa Ahlu Bait Rasulillah. Na sisi ambayo tumekaa hapa kwa unyonge wetu na kwa majlisi hii ndogo na ya haraka haraka tumemtaja Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe katika ukarimu wa Imamu al-Hasan al-Mujtaba, atupe mapenzi ya kumpenda Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mmoja wetu ampe uchangamfu, kwa sababu Ahlul Bait Imamu alinyimwa uchangamfu, na wakinyimwa wao huwa wanawapa wafuasi wao. Tunakuomba ya Rabbal Alamin utupe uchangamfu katika maisha haya. Imamu alijitolea mengi, na sisi utujalie tufate mwenendo huo wali Imamu al-Hasan salawatullahi wasalamu alayhi. Na majlisi hii insha Allah tunapeleka thawabu zake, nuhdi thawab hadha almajlis ila almarhuma Fatihiyya Ahmad Alwail walmarhuma Faiqatu Ahmad Alwail wa jamii amwat almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat washfa marda almu'minina walmu'minat wa qada hawaij mu'minina walmu'minat. Nuhdi lahum surat almubarakati alfatiha tusbiquha as-salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa
iyyaka nasta'in. Ihdinas